Lakini jingine ni hali ya umeme, washa zima, washa zima, washa zima, washa zima. Naomba wananchi wa Masasi muwe watulivu. Changamoto hii ni ya muda, na kwa taarifa nilizonazo na kwa kadri itakavyowezekana kwa Masasi mjini hapa, yawezekana tunaposherehekea kutoka 31 mwezi wa 12 kwenda tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024, changamoto ya umeme kwa Masasi mjini hapa itakuwa imekwisha. Itakuwa imekwisha kwa maana gani? Kulingana na umuhimu wa mji wa Masasi, mji wa biashara, biashara za watu zinaharibika, zingine ni za kuoza. Kwa umeme tulionao hata kipato cha watu kimepungua. Kwa hiyo tumetengewa, yani tunapata umeme kutoka kile chanzo cha Maumbika. Umeme wake kule ni wa uhakika. Ukifika pale Nanganga utaona nguzo zetu hizi za zege zimeanza kuja na nyaya zinatandazwa. Urefu wake ni kilomita 59. Mpaka jana nguzo zimeshasimikwa urefu wa kilomita 38. Nyaya urefu wa kilomita 20. Kulikuwa changamoto kidogo hapa katikati, lakini wale watekelezaji watafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha nguzo zimefika na nyaya zipo. Nguzo zilishafika mpaka kwenye substation yetu ya hapa. Ni swala tu la kuzisimika na kuweka zile nyaya. Na ule umeme utakuwa ni wa uhakika, haukatiki. Yaani ukikatika Masasi hapa na kule Ruangwa kumekatika. Sasa unadhani umeme Ruangwa utakatika ovyo ovyo? Kwa hiyo tumeingizwa kwenye hotline hiyo. Kwa hiyo mwambie wananchi wawe watulivu kwa kipindi hiki, tuvumiliane. Changamoto ni hiyo. Lakini suluhisho kubwa sasa hivi Masasi tunaingizwa kwenye gridi ya taifa. Mkandarasi yupo na ameshaanza kufanya kazi. Mtaona nguzo za vyuma, yale mavyuma makubwa anaanza kutoka kuanzia pale Mangaka kuja huko, na substation iko kwenye eneo letu hapa somewhere hapa inaitwa Songa Mbele. Kwa hiyo hiyo ni ya muda mrefu, itachukua miezi 18, lakini ujenzi umeshaanza hapo, umeme unatoka Songea utakuja kufika hapa. Nadhani na sikio la Mheshimiwa Rais mlisikia. Lakini jana juzi nimepokea watu kutoka TANESCO makao makuu na wataalamu kwenye substation itakayokuwa hapo Songa Mbele, umeme tena unatoka huo unaenda mpaka Maumbika. Kwa hiyo mikoa yetu hii ya Mtwara na Lindi wapi inaingia sasa kwenye gridi ya taifa. Kuona wao wamekuja wanaanzia pale, umeme utapita kule jeshini utanyoka mpaka Maumbika ili tuweze kuingiza kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo tutoe rai kwa wananchi wale ambao umeme utapita, na zile ni nguzo kubwa, inachukua mita 30 na mita 30 ndio yale mavyuma yanapita. Watakapoanza survey kwenye maeneo yetu tuwapokee. Kama nyumba itapitiwa tujiandae, kama mikorosho na embe zitapitiwa tujiandae, lakini serikali italipa fidia.